Vuta ni kuvute imeonekana kujitokeza katika jamii ya Waturkana kaunti Isiolo, kisa na sababu ikiwa ni wadhifa wa mwenyekiti wa Turkana Council of Elders.
Kuanzia Alhamisi jioni ndio ninataka sasa kurudi kwa wanasiasa ambao wanajaribu kufuruga jamii yetu ya Waturkana. Kuanzia siku ya Alhamisi jioni kumekuwa na viticho.
Ni kutokana na hilo ambapo kumepelekea watu hawa kufanya kikao hiki na kwa kauli moja wakimteua Jeremiah Nariko kuwa kaimu mwenyekiti na Steven Erupe kama naibu wake, huku wakiamua kumuondoa Albino Ekitela kama mwenyekiti wa baraza la wazee jamii hiyo.
Viongozi pia ya vijana ya mali ya Isiolo nzima pia ako hapa, na tumekaa hapa tukikubaliana kwamba tumepea mzee Jeremia hati ya miezi 6, ndio kutoka hapo, kutoka miezi 6, na pia ako na mdogo wake kutoka Ngaremara ili washikilie hii ofisi. Mimi mtu yoyote, na hata Jeremia ambaye tulimchagua alikuwa ni mtu neutral ambaye yeye alikuwa hajapiga siasa yote, hataki chochote. Tukasema kwa sababu kuna watu ambapo wanapiga hapa nafasi ya kutaka hii kiti, wacha tupatie mtu neutral ambaye atashikilia, kwa sababu amekuwa na sisi, ametukua na ametembea na sisi. Na ajabu ni kwamba siasa ambayo imepita 2022, kama sio huyo mzee Jeremia, siku ya leo inasemekana amepewa acting, ndio imekuwa na vita na pesa inatumika. Yeye ndo amefanya kiti ya MP ikapatikana. Yeye ndo amefanya umoja wa Turkana ipatikane. Leo Governor Guyo mahali ako na Lowassa wakapata hiyo kiti kwa sababu ya umoja wa Guyo ya kiti ya Jeremia ambayo tumempea acting leo. Ametukusanya vijana, amekusanya wazee, akasema tuwe kwa pamoja.
Hapa wakielezea sababu za kutokuwa na imani na uongozi wa mzee Ekitela.
Wakati uliweka huko amependa tumbo yake zaidi, akawa anauza Waturkana. Ng'ombe ikienda yeye ana, lakini leo tumegundua huyo mzee aende kabisa. Huyo mzee hatumtaki pamoja.
Elder amekuwa ni mwanasiasa na amekuwa ni broker, na hiyo kitu ikatukera, na ndiposa tukasema ya kwamba hiyo kiti hata imepitwa na wakati, sababu alikuwa amepatiwa miaka 5 na amekaa miaka 9 na hakuna kitu ambaye tumeona au faida yote tumepata kwake.
Kuanzia wakati Council of Elders ishaguliwe, hatujawahi ona hata siku moja akiita mkutano ya wazee, hatujawahi msikia akipatikana katika masuala ya amani, masuala ya upatanisho kwa jamii. Council of Elders ambayo tumemchagua amekuwa ni kama mwanasiasa, ikafika mahali ni kama broker, ikakuwa ni mahali ni kama hii ni mambo ya jamii ya familia moja. Na tulipoamua kama jamii tukasema kwa siku ya leo jamii kaamua kile ambao wanataka ni kuambia Council of Elders a step down kwa hiyo kiti.
Wakazi hao wakidai kuwa kuna baadhi ya watu kutoka jamii hiyo ambao wanaingilia uchaguzi wa Turkana Council of Elders.
Lakini tumepata ya kwamba kuna mwanadada anaitwa Josephine Eregae. Ninasema na sitaogopa nikisema. Yeye amesema ya kwamba ako na pesa ya Governor Guyo. Yeye anasema ya kwamba atatumia hiyo pesa mpaka ahakikishe ile mtu anataka ndio atakuwa council elder. Josephine amesema ako na pesa ya MP ambaye ni pesa ya CDF. Anasema ya kwamba hiyo pesa atatumia kugawa jamii yetu. Na kijana anasunguka anaitwa Esukuku. Ninataka nikuambie ndugu yangu, pesa ya Doyo tena ulitumia jamii wao ukafaidika. Pesa ya Kuti pia ulitumia jamii wewe ukafaidika. Saa hii tena Guyo amekuja, wewe tena umeanza kujigamba ya kwamba wewe uko na pesa ya Guyo. Umesema ya kwamba hata Lowassa utambui, unasema hata Dadi utambui, unasema hata Losu utambui. Lakini tunataka tukwambia kwamba tumejua kwamba wewe unataka kiti ya council elder. Resign kuanzia leo. Tunataka uresign. Resign ukuje ugombee kiti ya council elder.
Hapa wakitaka wale ambao wote wanamezea mate huo kujiandaa kabla ya uchaguzi.
Nafasi ya wale wote ambao wanagombea hii kiti, kama mtu ako kwa serikali, maana tuko na ward administrator wetu wa Burat, Na huyu ward administrator wa Burat kama ndo anafanya siasa, tumemwambia a resign. Kwa hii miezi 6 tumempatia akuje aingie katika nafasi ya kugombania kiti ya Council of Elder. Kama waziri ambaye anafanya kwa ofisi ya county na national, tumepata habari kwamba yeye amefacilitate na pesa ya Magiga Ngaremara. Tunamwambia pia yeye a resign akuja agombanie nafasi ya Council of Elders.
Nataka nikuambia kwamba kama utosheki na advisor, kiti ambayo umepewa ya advisor ya governor, kama utosheki na kiti ambayo umepewa ya board ya national mambo ya maji, nataka nikuambie kuanzia leo resign. Resign. Ukuje ugombee kiti ya council elder. Kwa tumesema ashikilie hiyo kiti pamoja na ndugu yangu hapa Erupe kutoka wodi ya Ngaremara. Tumesema washikilie miezi 6. Miezi 6. Miezi 6, yule yeyote ambaye anataka. Wewe pia Josephine fanya kampeni yako. Wewe pia Sukuku fanya kampeni yako ya council elder. Alafu ikifika miezi 6 ikiisha, mkuje, kama hata ni mlolongo tutapiga. Kama hata ni mlolongo tutapiga.
Jeremia na nani? Ni Erupe. Erupe ni mdogo wake kutoka Ngaremara. Huyo mwingine kutoka Burat na ni mwezi 6. Hii mwezi 6 ikiisha, ule anagombania hii kiti, kama umeacha yako ya pesa, umekuja hii ambayo tunaokota naye makaratasi, kuja tuokote sisi yote makaratasi wapi? Hapa chini. Kama ni wewe Sukuku ndio unataka hii maneno, kuja tugombanie. Kama ni wewe Josephine, kuja. Kwa hivyo maneno yetu kwa ufupi ni gani? Hatutaki maneno mingi.
Katika jitihada zetu za kuwasiliana na waliotajwa mwanzo, tumezungumza na Josephine Elagei ambaye ametaja matamshi hayo kama ya kisiasa na ya kupotosha, huku akipuuzilia habari madai yake kuingilia suala hilo. Wa pili tuliyezungumza naye ni Joseph Eskuku ambaye aliweka wazi kuwa hana haja na wadhifa huo na kwa sasa anashughulika kuwatumikia wakazi wa Burat kama ward administrator. Juhudi zetu za kuwasiliana na Albino Ekitela hazikufaulu wakati wa kupeperusha taarifa hii. Hata hivyo, tumebaini kuwa mkutano sawia na huyo ulifanyika ambapo kikundi tofauti kilisisitiza kuwa Albino Ekitela bado ndiye mwenyekiti wa jamii hiyo. Swali kubwa likibaki kuwa ni je, nini kinachochochea mvutano huu? Langu jina ni Wajombe Kamachu.